Natumaini umekuwa na siku tulivu. Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha moja kwa moja kutoka Washington DC kupata habari za kina zenye uchambuzi makini kabisa. Gavana wa Kivu Kaskazini DRC asema bado kuna ukosefu wa amani katika baadhi ya maeneo jimboni humo. Na ikulu ya Marekani imesema inakaribia kumaliza mazungumzo ya kibiashara baina ya Umoja wa Ulaya, Mexico na Canada. Barabara. Ikulu ya Marekani White House imesema kwamba wataalamu wake watakamilisha mazungumzo na Umoja wa Ulaya, Canada na Mexico kuhusu kuondolewa kwa nyongeza ya ushuru katika muda wa siku 30 zijazo. Umoja wa Ulaya umekosoa hatua ya kuongeza muda wa siku 30 kwa mazungumzo hayo na kusema kwamba Umoja wa Ulaya hautafanya mazungumzo chini ya vitisho. Rais Donald Trump aliongeza muda wa kuondolewa kwenye orodha ya nchi zinazoongezewa ushuru kwa bidhaa za aluminium na chuma cha pua kutoka Umoja wa Ulaya, Canada na Mexico siku ya Jumatatu, masaa machache tu kabla ya muda wa awali uliowekwa kumalizika. Nyongeza hiyo ya ushuru ni sawa na zilizowekewa China, Japani na Russia na nchi nyingine zinazouza bidhaa za chuma cha pua na aluminium. Msemaji wa ikulu ya White House, Sarah Huckabee Sanders, amesema kwamba Marekani inaongeza muda wa mazungumzo kwa sababu imenakili mafanikio na kwamba mazungumzo yataendelea kwa muda wa siku 30 zijazo kwa matumaini kwamba kila mmoja katika mazungumzo hayo ataweza kunufaika. Wakati huo huo, Marekani imekamilisha mkataba kuhusu biashara ya bidhaa za chuma na Korea Kusini kwa kuondolea nyongeza ya ushuru na kukubaliana pia na Argentina, Australia na Brazil. Gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekiri kuwa bado anasumbuliwa na ukosefu wa amani katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo wakati nchi hiyo inajiandaa kwa uchaguzi. Alisema hayo wakati wa mahojiano mjini Goma na mwenzangu Mwamayo Hamza, ambaye kwanza alimuuliza kama wataweza kumaliza kabisa ukosefu wa amani katika jimbo hilo.
Kulingana na vile hali ilivyokuwa tangu miaka 4 ama 5 iliyopita, kuna mabadiliko mengi sana. Unajua kulikuwa na matatizo ya CNDP, ya M23, lakini sasa kuna bakia takataka ndogo kama vile za Maimai, kama vile za FDLR kidogo, na hasa tatizo kubwa ni zile za ADF ambao ni marebels kutoka Uganda miaka karibu 25 iliyopita ambao wanaendelea kutusumbua sana. Na sisi kwetu tumekamata kama ni vikundi vya ugaidi ambavyo vimekaa hapo Beni tangu miaka mingi sana. Ni yale matatizo makubwa ambayo tunayo katika jimbo letu la Kivu ya Kaskazini. Ingine kama Maimai ambao mnawasikia huku na kule, ni vikundi vidogo vidogo ambavyo jeshi letu linavipiga vita, na matumaini yetu ni kwamba siku zijazo jeshi kabisa litaweza kuvimaliza na tutahakikisha kwamba wakaaji wataweza kurudi mashambani na kufanya kazi kama vile inavyofaa. Yale madogo madogo tunayosikia katika miji mikubwa ni kama yale yanayofanyika katika miji mingine ulimwenguni.
Lakini ukisema hayo ni madogo madogo kwa watu wa vijijini, wakulima, kina mama wanashindwa kwenda mashambani, wengine inabidi wakimbilie maeneo ya mijini kama Butembo, Beni. Ni usumbufu mkubwa sana kwa wananchi na kwa muda mrefu sana. Unaweza kuwahakikishia kwamba labda mnatoa kipindi fulani, miezi 6 ijayo, mtakuwa mmehakikisha kabisa hali ya usalama?
Ndio hii ndio imesukuma wakubwa wa nchi kuweka maeneo mbili ya kijeshi. Yaani kuna eneo moja ambayo wameweka sehemu za Beni na eneo ya pili wameweka sehemu ya Goma, ili kukuwe makamanda mbili ambao wanazingatia zile eneo mbili. Ni kumaanisha ya kwamba katika muda usiokuwa mrefu Rais Joseph Kabila amesema anawapatia muda wa mwaka usiopita mwaka moja wahakikishie wananchi ya kwamba wamerudisha usalama, ili wananchi warudi mashambani, wamama wafanye kazi zao, wanafunzi warudi shuleni kama kawaida, na lengo lile rais wetu alitarajia tuweze kulifikia siku zijazo. Na sisi kama magavana ametupatia oda tufuatilie yale mambo ifanyike, na katika mikutano yetu ya usalama pamoja na wanajeshi tuweze kulizungumzia kila wiki, tukisisitiza ya kwamba mambo yale yanafanyika kabisa vile anavyotaka.
Mama Maimai ambao ni wa hapa hapa ndani, na mnafanya nini kuhusu makundi ya kutoka nje kama ADF?
Sisi na Maimai hakuna kabisa mazungumzo sana nao, kwa sababu tumejaribu kuzungumza na wale watu, lakini tumetambua ya kwamba wanazunguluka zunguluka tu nyuma na hakuna matukio yoyote. Ndio maana tumeamua kuwapiga vita. Makundi kama vile ADF hakuna mazungumzo yoyote ambayo tunapaswa kufanya nao. Wao ni kuwapiga vita peke yake. Ndio maana huko sehemu za Beni kumefika karibu majeshi zaidi ya 4,000 na vifaa vya kutosha ili tuwapige vita vizuri na tuhakikishe ya kwamba Uganda pia wamelinda mipaka ya kwao, ili wasikimbilie Uganda ama kusiwe watu kutoka Uganda kuingia Kongo kuja kuwaletea support.
Shukrani kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Na baada ya serikali ya Kenya kupiga marufuku uonyeshaji wa filamu mpya ya Rafiki kwa sababu ya kukiuka sheria za nchi, mwelekezi wa filamu Wanuri Kahiu anasema atakata rufaa dhidi ya uamuzi wa bodi ya filamu nchini Kenya. Filamu ya Rafiki ni ya kwanza kutoka Kenya kuchaguliwa katika tamasha la kimataifa la Cannes mwaka huu. Hata hivyo, Wakenya wanatoa hisia tofauti kuhusu filamu na uamuzi huo. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwandishi wetu Huba Abdi kutoka Nairobi, ambaye alizungumza na Wakenya hao.
We really hope.
Tunatarajia kuwa hii filamu itaongeza majadiliano zaidi kuhusu watu wa jinsia moja wanaopendana barani Afrika, kwa kuwa ni sauti ambayo haisikiki vizuri, na tunatumai kwamba filamu hii itaweza kufungua njia za mazungumzo kuhusu uhuru na umoja kwa wote.
Ni hisia ya Wanuri Kahiu, mwelekezi wa filamu ya Rafiki iliyopigwa marufuku na bodi ya kudhibiti filamu nchini Kenya, kwani kulingana na afisa mkuu mtendaji wa bodi ya filamu Ezekiel Mutua, maudhui ya filamu hiyo inaonyesha mapenzi ya jinsia moja kati ya wanawake wawili na inakiuka sheria za Kenya.
Kuna baadhi ya picha ambazo tumependekeza kuwa haitafaa katika soko la Kenya, lakini itafaa katika maonyesho ya Cannes.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao wanaelezea hisia tofauti na kusema kuwa watu wa jinsia moja wako katika jamii yetu na ni vyema wakubalike.
Iwapo itaonyesha kwamba kuna swala la watu wa jinsia moja liko, na madhumuni ya hiyo filamu ni kuonyesha kwamba ni swala ambalo linafaa kujadiliwa ili tujue tutakavyoishi na watu wa aina hiyo katika jamii yetu.
Aidha, wengine wanahisi kuwa filamu kama hizi zinazoshabikia swala la jinsia moja limekosa maadili na linalenga kuwapotosha vijana kwa kueneza tamaduni za ughaibuni.
Pande yangu mimi naona hiyo kitu inaharibu hata watoto wetu wenye wanakuja baadaye. Manake si kitu mzuri, unapata hata kwa familia huwezi weka filamu kama hilo muone na familia yako. Kitu kama hiyo inafanya kudidimia kwa akili kwa watoto wetu na hata sisi wenyewe.
Filamu ya Rafiki ni ya kwanza kutoka Kenya kuchaguliwa katika tamasha la kimataifa la Cannes mwaka huu, na wanafilamu wana matumaini ya kuuza filamu zao kwa makampuni makubwa, jambo ambalo Wakenya wanasema iwapo filamu ina athari kwa vizazi vijavyo, basi halifai kuonyeshwa. Hii si mara ya kwanza kwa bodi ya filamu hapa nchini Kenya kupiga marufuku vipindi au hata filamu inayoshabikia watu wa jinsia moja. Itakumbukwa vyema mwaka jana vipindi kadhaa vilivyoweza kusimamishwa katika televisheni vinavyoangazia watu wa jinsia moja. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Wakili wa zamani wa rais wa Marekani Donald Trump amesema tume maalum inayofanya uchunguzi kuhusu Russia kuingilia uchaguzi wa mwaka 2016 ilionyesha uwezekano wa kumtaka rais kutoa ushahidi katika tume hiyo.
John Dodd ameliambia shirika la habari la Associated Press na Reuters kwamba Robert Mueller alijadiliana naye kuhusu uwezekano huo wakati alipokutana na jopo la wanasheria wa rais mapema mwezi Machi. Maelezo ya Dodd yalithibitisha katika taarifa iliyochapishwa pia na gazeti la Washington Post. Waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameahidi kuinua diplomasia ya Marekani na kuisaidia wizara ya mambo ya nje kuwa katika hali ya juu zaidi. Mamia wafanyakazi mjini Washington walisalimiana na Pompeo jana Jumanne kwa furaha. Shauku ya kazi katika wizara hiyo iliingilia dosari kutokana na hofu ya bajeti kukatwa, huku kukiwa na nafasi muhimu bado kujazwa wakati wa utawala wa mrithi wa Pompeo Rex Tillerson. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameondoka leo kwenda Sudan katika ziara ya siku mbili ambako anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Omar al Bashir. Taarifa zinasema wawili hao watazungumzia masuala yanayokabili nchi hizo mbili na yenye ushawishi katika maeneo yao. Pia atakutana na wafanyabiashara wa Ethiopia katika jumuiya ya Sudan. Na ujumbe wa juu wa Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba ni lazima ufanyike uchunguzi wa kina na sahihi kuhusu ghasia wanazopitia wa Rohingya. Ujumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikuwa ndiyo kundi la maafisa waandamizi wa kimataifa kutembelea Burma katika jimbo la Rakhine tangu mwezi Agosti mwaka jana, wakati ghasia dhidi ya Waislamu ziliposababisha zaidi ya wakimbizi 700,000 kutorokea Bangladesh wakihofia maisha yao. Wanadiplomasia hao wameisihi Burma kutia sahini makubaliano ya maelewano na Umoja wa Mataifa pamoja na Bangladesh kwa ajili ya kuwarejesha salama na kwa hiari wakimbizi hao.
Naam, na sasa ni ulimwengu wa teknolojia, na hivi leo BMJ Murithi anatuarifu kwamba makampuni ya kiteknolojia ya Marekani yana wasiwasi wa kusalia nyuma, huku makampuni ya China yakipanua ubunifu katika nyanja hiyo kwa kasi mno kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Kulikoni BMJ?
Naam, Maria, ni kweli kabisa kama ulivyosema, kama ambavyo tumekuwa tukiripoti mara kwa mara, licha ya Marekani kuwa ndio kiongozi katika ubunifu wa teknolojia, sasa makampuni yake yana wasiwasi kwamba China huenda ikaipiku Marekani katika maonyesho ya kimataifa ambayo ndio makubwa zaidi duniani ya vifaa vya kielektroniki yaliyofanyika hivi karibuni katika mji wa Las Vegas hapa Marekani. Waliohudhuria hawangekosa kutambua uwepo mkubwa zaidi wa bidhaa kutoka China, hususan katika mji wa Shenzhen. Simu za kisasa, magari yasiyohitaji madereva na roboti za kisasa ni baadhi ya bidhaa nyingi sana ambazo zilikuwa kwenye maonyesho hayo. Karibu makampuni 500 yalitoka China, ikiwa ni pamoja na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Huawei ambayo wakuu wake wamekuwa katika mstari wa mbele katika kubuni vifaa vipya vya kisasa. Makamu wa rais wa kampuni hiyo amesema kwamba ni vigumu kwa watu wengi duniani kuamini kwamba China imepiga hatua kubwa kiasi hicho na kwamba ni mpaka watu waone bidhaa zinazotengenezwa na makampuni kama hayo. Wakuu wa makampuni mbalimbali ya China walieleza kwamba wanaangazia sana mbinu mpya za ujasusi wa badia, yani artificial intelligence, katika kubuni vifaa vya kielektroniki. Makampuni ya China pia yamebuni mfumo mpya wa kusambaza data kwa haraka maarufu kama 5G ulio na kasi kubwa kuliko ule ambao unatumika kwa hivi sasa ambao ni 4G. Ni hayo tu Maria kwa sasa.
Naam, nakushukuru sana mtazamaji kuwa nasi kutoka hapa Washington DC moja kwa moja katika Duniani Leo. Basi nakusihi tu ili kupata habari nyingi zaidi kemkem zenye uchambuzi yakinifu kutoka kwa watazamaji, kutoka kwa waandishi wetu na vile vile wachambuzi, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini kwa hivi leo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuleta Duniani Leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Nakusihi sana tuonane tena kesho.